Somo letu la leo ni uhalisia wa nuru katika ulimwengu wa roho. Inua mkono wako, sema: Bwana Yesu, Baba wa rehema, nipe neema yako, nipe kibali chako niweze kupokea kwa jina la Yesu. Amen. Uhalisia wa nuru katika ulimwengu wa roho. Uhalisia wa nuru katika ulimwengu wa roho. Kwa kifupi, nuru ni kitu ambacho kinakupa kuona. Sawa eh? Nuru unaweza ukasema ni mwanga unaomwezesha mtu kuona au unaowezesha vitu vionekane. Lakini kwa lugha nyepesi nyingine ya kiroho sana ni kwamba nuru ni alama ya ushindi kwa wamchao Bwana. Manake alama ya ushindi kwetu sisi tuliookoka ni nuru. Alafu giza ni alama ya ushindi kwa washirikina. Wao mambo yao wanayafanya gizani, falme za giza. Sisi ni falme za nuru. Manake tunapojifunza uhalisia wa nuru, tunajifunza uhalisia wa maisha yetu kama watu tuliookoka na watu tunaomcha Bwana. Ukiona mtu anaichukia nuru na ameokoka, wokovu wake una mashaka, kwa sababu kimwili na kiroho nuru ina maana kubwa kwenye maisha yetu. Wachawi wanapenda kutumia giza, na giza ndio nguvu yao, na pasipo giza wachawi hawawezi kufanya neno lolote. Na ndio maana moja kati ya kitu ambacho wachawi wanakifanya ni kuhakikisha maendeleo kwenye eneo fulani hayapo. Ingawa wapo wachawi ambao sasa hivi wanaroga wakati mwingine katika mazingira yenye nuru. Wako wachawi mpaka nchi za Ulaya, wako wachawi Amerika, wako wachawi mataifa mbalimbali, inategemeana. Lakini wao nguvu yao kubwa ni giza. Nguvu ya mchawi, nguvu ya shetani ni giza, na nguvu ya Mungu ni nuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wengi hawajui ni kwamba ukiwauliza muonekano wa Mungu kama roho ni nini? Ngoja nikusanue leo mwanangu, nikufafanulie. Ukienda kwenye kiti cha enzi siku ikitokea umeenda mbinguni, kitu ambacho uta encounter ni ile nuru. Hiyo nuru kwa mwili wa damu na nyama huwezi kuona. Sasa mara nyingi ile nuru kwa wachawi na mapepo inakuaga ni moto unawachoma. Mungu ni nuru, na ndio maana unapokaa karibu naye mara nyingi na maisha yako yanakuwa nuru. God is light. Na nguvu yetu sisi ni nuru. Nguvu ya wenzetu washirikina tunaopambana nao ni giza. Sasa kabla sijaanza kukupa maandiko, niliwahi kuzungumza na kikundi fulani cha Fox Prayer, baadhi ya vijana wangu na mabinti wangu ambao niliwahi kuwatengeneza kipindi fulani, wakawa waombaji tishio, kama mnakumbuka baadhi yenu. Wale vijana niliwahi kutoka nao kama matembezi, nikiwa nawafundisha njiani, tulikuwa tunazunguka baadhi ya maeneo, tuko matembezi. Nikawaambia siri ndogo sana, nikawaambia huwezi kupigana na giza, isipokuwa njia rahisi ya kupigana na giza ili ulishinde ni wewe kubadilika kuwa nuru. Unapobadilika kuwa nuru, automatically giza huwa linakimbia, kwa sababu ni nature, kwa jinsi ya mwili kabisa, Lakini hata roho ndivyo ilivyo, kwamba mahali popote palipo na giza totolo, washa mshumaa, washa taa. Giza halijawahi kushinda nuru hata siku moja. Uende mahali popote penye uwanda mzito, penye giza, mahali popote penye uwanja mkubwa sana afu pana giza nene, lile giza hata lingekuwa kubwa kiwango gani, wewe ukiwasha kanuru kamshumaa au kanuru katochi ya simu yako, ukiwa umbali wa mita 800, mtu aliye upande wa pili kutoka umbali uliopo wa mita 800 anaweza kaona ule mshumaa. Kwa nini unaonekana? Kwa sababu giza halina uwezo wa kuziba ile nuru. Giza halina uwezo wa kuziba nuru. Kwa hiyo the easiest way, ama njia rafiki, ama njia nyepesi ya kulishinda giza ni kufanyika kuwa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vita kati ya nuru na giza mimi huwa naifananisha na vita ya mamba na simba. Baadhi ya watu ambao ni wafuatiliaji wa mambo ya wanyama na nguvu zao, wenye mavipimo vipimo hawa, wanakuambia nguvu ya simba akiwa kwenye ardhi nchi kavu ni sawa na nguvu ya mamba akiwa kwenye maji. Kwa wale wanaomjua mamba, mamba akiwa nchi kavu hana tofauti na mjusi, hana nguvu, hata spidi hana. Unaweza ukawa unamzunguka zunguka unacheza, ni mpaka kuvizia kukamate kwa mdomo. Lakini mamba anakuwa kwanza ni mzito, unaweza ukampiga chenga ardhini, anakuwa mzito, tofauti na anapokuwa kwenye maji, na maji yenyewe yana level fulani ambayo anaweza akafikisha miguu chini. So mamba anaweza akamchukua nyumbu akamkata vipande viwili, akijizungusha akamkata. Sasa inapotokea vita ya simba na mamba, mamba yuko nchi kavu, lakini alikuwa anakunywa maji. I mean, simba yuko nchi kavu, alikuwa anakunywa maji. Mamba yuko kwenye maji, alafu akamnasa. Kinachotokea ni kwamba mamba na simba wanaweza wakakaa pale, kila mmoja akiwa anamvuta mwenzie kuja upande wake. Kwa nini? Simba ana nguvu nchi kavu, mamba ana nguvu kwenye maji. Simba ana nguvu nchi kavu, mamba ana nguvu kwenye maji. Wewe una nguvu nuruni. Mchawi na shetani ana nguvu gizani. Kuna watu ambao waliwahi kupigana vita katika ulimwengu wa roho. Baada ya kupigana vita, na walitumia maombi wakilitaja jina la Yesu, na walipokuwa wakiomba walipata maswahibu na magumu na mabaya mengi yaliwapata walipokuwa wanaomba. Kwa nini? Kwa sababu unapofungua kinywa chako kuomba, automatically unakuwa unauvamia ulimwengu wa roho. Unapouvamia ulimwengu wa roho, unatakiwa uhakikishe wewe umefanyika kuwa nuru. Unapofanyika kuwa nuru na unaingia katika ulimwengu wa roho, ni principles za ulimwengu wa roho zinazotaja ya kwamba giza halitawahi kuishinda nuru. Wapo watu ambao waliomba, baada ya kuomba wakafukuzwa kazi. Kuna watu waliomba, baada ya kuanza tu kuomba, na wengine baada tu ya kuokoka mambo yao yakawa magumu kuliko mwanzo ambapo walikuwa hawajaokoka. Wako watu wengi sana, wengi baada tu ya kuokoka, hata yeye anakili, anasema mtumishi, ni bora nisingeokoka, yaani nilivyookoka mambo ndio yamezidi kuwa mabaya.
Swali ni kwamba baada ya kuokoka, uliokoka kiwango cha kufanyika kuwa nuru au umeokoka vuguvugu? Kwa sababu kama haujafanyika kuwa nuru, unapovamia ulimwengu wa roho kwa kupiga vita, wengi wao huwa wanabakishwa kule. Baadhi ya vijana wangu ambao walikuwa kwenye kikundi cha maombi ambacho nilikitengeneza kikawa tishio, walienda kuomba mahali, walivyorudi walirudi mwili. Mnakumbuka eh? Wamekuja hapa wanaongea visivyoeleweka. Wameenda kuomba mahali. Dani anakumbuka anacheka. Walikuja hapa walikuwa wanaongea visivyoeleweka. Baada ya kuombea, wamekuja ndani yao tayari kuna washirikina, nafsi zao zimeshikiliwa mahali. Baadhi yao lakini ambao walikuwa bado hawajawa serious. Kwa walikuwa kienda kuomba mahali, wakikuta watu ni washirikina wanabakishwa. Kwa nini? Bado haujawa authorized kuwa nuru. Unapokuwa haujafanyika kuwa nuru, ishara ni kwamba unaweza ukawa mwombaji, lakini maisha yako yanazidi kuwa magumu taratibu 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 taratibu. Inafika wakati unakata lingi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu umeenda ni kama simba aliyechumpa kwenye maji kwenda kupigana na mamba. Umefanya uvamizi katika falme za giza kabla haujafanyika kuwa nuru. Prinsipo yetu sisi kidogo kwenye vita yetu, sisi ni zaidi ya simba na mamba. Sisi tunaweza tukaingia, lakini kama tutakuwa tumejidhatiti kwamba sisi ni nuru. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa kuna wana wa Skewa. Hawa wana walikuwa ni wana wa kuhani Skewa. Maandiko yanasema walikuwa ni Wakristo, walikuwa wapunga pepo. Wakaamua kumkemea pepo wakaamua kumkemea pepo aliyekuwa ndani ya mtu. Walipomkemea ule pepo, lile pepo liliwauliza, huyo Yesu mnayemtaja ninamjua, na huyo Paulo mnayemtaja ninamjua, ninyi ni akina nani? Maanake kwa lugha nyepesi ni kwamba ninyi hamstahili kunikemea. Maanake unaposema kwa jina la Yesu ninapeleka moto kwa wachawi, katika ulimwengu wa roho una ascend, unaingia katika ulimwengu wa roho wa giza kwenda kuharibu hayo mambo. Kisha tamka, hata kama uko hapa, ukisema kwa jina la Yesu ninapiga wale washirikina, napeleka moto kwenye madhabahu zao, katika ulimwengu wa roho unakuwa tayari umesha travel, umeshasafiri na tayari unaanza kuonekana kwenye ulimwengu wa roho unapiga. Sasa unapopiga na hauna nuru, unakuwa kama Lango alivyoenda kuvamia ile kambi, anajisifu alafu kumbe hana nguvu. Mnaijua movie ya Lango? Eh? Lango kaenda anatamba. Ndo Wakristo wengi wako hivyo, wako kama Lango. Unaingia unatamba, yale mavinyonga yanakucheki, unapiga mkwala yanakucheki, alafu baadaye anakuja kugundua huyu hana kitu, mweupe huyu, mwoga. Ushangae anaanza kukuzunguka taratibu, unaanza kutoa macho. Ndivyo ilivyo. Wengi wenu mlivamia kambi za giza, kambi za kuzimu, mlivyopigana mlibakishwa, kabaki mwili. Kashangaa ulikuwa unaomba, ni muombaji, lakini mambo hayaendi. Je, wewe ni nuru? Je, unayo nuru ya kutosha? Sasa mimi sijui, wewe unajua. Lakini kipimo cha kuwa Mkristo unayeomba na umeokoka lakini bado unateswa, manake kuna mahali bado hujawa nuru vya kutosha. Njia pekee ya kushinda giza ni nuru. Manake mahali popote palipo na giza pana mambo matatu: pana ukiwa, pana utupu. Mahali popote pasipo na nuru pana ukiwa, pana utupu na giza. Niwekee kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 3, au tuanzie mstari wa kwanza. Tuanzie mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maanake tunaianzia Biblia ili kuanzia. Neno la Bwana linasema, Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Simama hapo. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kabla ya hiyo nuru kulikuwa kuna nini? Emrudisha mstari unaofuata, wa nyuma, wa nyuma, wa nyuma. Anasema nayo nchi ilikuwa ugiza. Kabla ya nuru kuonekana kulikuwa kuna mambo matatu. Nchi ilikuwa giza, ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Kabla haijaumbwa nuru, tunaoneshwa nchi ilikuwa formless. Ukikosa nuru, maisha yako yanakuwa formless. Ukikosa nuru, mahali popote ambapo nuru haipo, pana mambo matatu: ukiwa, giza na utupu. Sasa ukiwa na utupu ni vitu viwili tofauti. Ukiwa maana yake kulikuwa kuna kitu kilichostahili kuwepo ila hakipo. Maana yake ukikosa nuru utajikuta unakuwa ukiwa, maana yake utaibiwa. Ukiwa maana yake kulikuwa kuna kitu kikaondoka. Utupu maana yake kitu hakipo kabisa. Wanapokuja wageni nyumbani kwako na mnasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Utahamishia kamera huku una rekodi wale wanaosinzia, au nitakuwa nawataja kwa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, tunaelewana watu wa Mungu. Unapoondokewa nuru katika maisha yako, nuru inapoondoka, dalili ya kwanza ambayo utaiona kwamba hauna nuru, kuna vitu vinaanza kuondoka kwenye maisha yako. Unaanza kusikia ukiwa. Ulikuwa unasikia nguvu ya kuomba, hujisikii. Unaanza kuwa na uoga, unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuwa na ukiwa. Ukiwa ni ile hali watu walikuwa wamekuja kwenye maisha yako alafu wameondoka, ile ndo ukiwa. Lakini unajikuta mambo yako yanakuwa ni ya kubahatisha, ya kupambana pambana, vitu haviendi. Ukishaona jambo hilo, manake ujue kuna mahali mambo hayako sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho nuru ni ya muhimu sana kwenye maisha, nuru ilikuwa ya kwanza kuumbwa kabla Mungu hajaumba jua wala mwezi. Kwa kifupi, jua na mwezi sio chanzo cha nuru kwenye maisha ya mwanadamu. Manake nuru hii iliyotajwa ilikuwa bado. Cha kwanza kabisa Mungu anachokiumba ni nuru. Na nuru hii anayoitaja, alikuwa bado hajataja jua, hajataja kuumba mwezi, kwa sababu mwezi na jua vilikuja kuumbwa baadaye. Lakini hapa alikuwa anataja nuru. Nuru gani hii? Na nuru hii anaanza kuiumba katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Sijui kama watu wananielewa. Mtu wa Mungu, hivyo unaweza ukaelewa ya kwamba katika vitu vyote kwenye hii dunia cha kwanza kuumbwa ilikuwa ni nuru. Na neno la kwanza ambalo Mungu alitamka, la kwanza, neno la kwanza ambalo Mungu alitamka ni nuru. Nirudishie tena kitabu cha Mwanzo. The light was first to be created. Nirudishie. Anasema, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema Mungu, kitabu kile cha Mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Lakini hii roho R unaiona ni R ya herufi kubwa, manake ni Mungu Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema akatulia juu ya uso wa maji. Akatulia juu ya uso wa maji. Sikiliza, akatulia juu ya uso wa maji. Alivyotulia juu ya uso wa maji, akiwa anawaza kurekebisha jambo, alichowaza cha kwanza ambacho kitaweza kufanya mambo mengine yote yafanikiwe kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni nuru. Ndio maana mstari wa 3 akasema na iwe nuru, na akaiona ikawa nuru. Alafu mstari unaofuata, mstari wa 4, anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Sikiliza mtu wa Mungu, nafundisha watu ambao wanaelewa. Tunapozungumzia nuru, namba 1 ni kitu cha kwanza kuumbwa, lakini namba 2, nuru, unapopita mahali popote penye mazingira yasiyoeleweka, unapopita mahali popote penye changamoto na haujui nini ufanye, unapopita kwenye mashaka, unapopita kwenye ukiwa, unapopita kwenye mazingira haujui nini useme, nani uongee naye, nani umpigie simu ili uweze kuvuka. I give you the secret. Omba nuru kwenye hilo jambo. Watu hawajadaka. Nasema unapoomba nuru, nuru inafanya ile hali ya wewe kutokueleweka ama kutokuelewa chochote ikufungulie wewe kuona, kwa sababu sifa ya nuru huwa inaondoa ukiwa, utupu na giza. Sawa sawa na Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nuru peke yake ilivyotajwa, ile nuru ndio ikaondoa giza, ndio ikaondoa mashaka. Kwa unapotamka na iwe nuru kwenye maisha yako, unapotamka na iwe nuru kwenye biashara yako, maana kama biashara yako iko formless, kama biashara yako iko ukiwa, kama kuna utupu, kama kuna giza kwenye nyumba yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, unapotamka nuru, nuru italiondoa giza, na giza likishaondoka amani itarejea na utaanza kujua namna ya kusoti. Sema amina. Jamani, kila mtu alishawahi kupitia mazingira ambayo inafika wakati unasema sijui hata nifanyeje. Ukishafikia kwenye pointi ya kusema mimi hata sijui nifanyeje, yani sijui hata nishike lipi. Unapokuwa kwenye hiyo point, wewe ita nuru. Nuru inahusika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Nuru inahusika sana kukusaidia, na nuru ndio inayokuwezesha wewe kuweza kufanikisha jambo lolote unalolitaka. Lakini nuru ndio inayoanza kukufunulia kwamba hiki ukifanye hivi, hiki ukifanye hivi, hiki ukifanye hivi. Kwa sababu moja kati ya silaha kubwa ya adui ni giza. Na adui akitaka kukukwamisha juu ya jambo lolote, atahakikisha anaachilia giza, ili hata unapopigana naye usijue namna ya kupigana naye, usijue namna ya kuenenda. Sasa mimi ninakutangazia na ninakupa siri, kama Mungu alitangulia kuitaja nuru, na baada ya nuru Mungu akajua nini afanye, kwa sababu Mungu asingeweza kuumba vitu vingine kama mazingira yalikuwa ni giza. Ilibidi ataje nuru, na ndipo nuru ikamsaidia kuona kwamba aanze na kipi na amalize na kipi. Haleluya. Hata wewe unaelewa, mafundi mnakubaliana na mimi. Unapoingia kwenye chumba chochote, swichi ya kuwasha taa huwa iko mlangoni mwanzoni. Kwa nini wanakuwekea mwanzoni? Wanakuwekea mwanzoni kwenye kona ya mlango. Yaani ukishatoka mwanzoni, swichi yoyote ya kuwasha taa huwa iko mwanzoni mwa mlango ukiingia. Kwa nini wanakuwekea mwanzoni? Kwa sababu hakuna unaloweza kulifanya kwenye hicho chumba kama kuna giza. Unapoingia, chochote utakachotaka kufanya utahitaji nuru. Lazima uwashe kwanza nuru, ndipo mambo mengine yafuate. Manake unapopita Kwenye changamoto ama kuna jambo lolote unataka kulianzisha na haujui uanzie wapi, omba Mungu ainue nuru ili upate kuona mahali pa kuanzia kwa jina la Yesu. Kama ambavyo chumba, unapoingia kwenye chumba cha aina yoyote, swichi ya kuwasha taa inakuwaga iko pembeni ya mlango, pa kuanzia nini unaingia tu iko pembeni. Basi na mimi ninakutangazia, kama ambavyo Mungu alianza alivyoingia kwenye chumba cha ulimwengu huu, alipoingia kwenye chumba cha dunia hii, jambo la kwanza aliwasha swichi ya taa ili apate kuona afanye fanyeje. Na wewe unapoingia kwenye chumba, taa kwanza ndio inatangulia kuwashwa, ndio unajua utandike kitanda, ndio unajua udeki floor yako, ndio unajua uweke nini na nini na nini. Na mimi ninakutangazia, na formula ya maisha ndivyo ilivyo. Mahali popote ambapo haupaelewi elewi, mahali popote ambapo haujui uanzie wapi, hausikii kuomba, hausikii kusoma neno, hausikii kuabudu, hausikii kufanya chochote, wewe tamka tu nuru ya Bwana iwe juu ya maisha yangu. Na ukitangaza nuru, na mimi nakutangazia malango yako yatakuwa wazi. Na kwa jina la Yesu, na nuru ikawe kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Kama Mungu alianza na nuru, na sisi kwa njia ile ile mipango yetu tutatangulia na nuru. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mwambie jirani yako na iwe nuru kwenye maisha yako. Mwambie maisha yako yawe nuru. Lakini jitangazie wewe, sema mimi ni nuru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwekee sifa, nimekwambia sifa mojawapo ya nuru. Nuru haitakaa ishindwe na giza. Nuru haitakaa ishindwe na giza. Andika, nuru haitakaa ishindwe na giza. Muda huo media team mkiwa mnaniwekea Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4 na wa 5. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana linasema, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Sikia, anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Alafu mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikuiweza. Manake hiyo ni point inayokuonesha kwamba giza lolote watakalolifanya wachawi, giza lolote watakaloliandaa wachawi juu ya maisha yako, wafuga majini, wafuga miungu, wapiga faraki, wasoma nyota, wewe tamka nuru. Ukitamka nuru unaona wanaanza kuhaha, kwa sababu hawataki nuru. Na ndio maana kuna washirikina wengine vijijini hawataki umeme, kwa sababu nuru inawaharibia. Na ndio maana wachawi wengi wanawanga usiku, kwa sababu usiku kunakuwa na giza. Wachache wanaowanga mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaja nuru unawaharibia. Kwa sababu gani? Tumeandikiwa katika Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 ya kwamba na ndani yake imo nuru, nayo nuru yang'aa gizani. Lakini andika pia pointi nyingine ya kwamba nuru ni alama ya uzima. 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 Unajua wachawi Biblia inawataja kama wafu, kama watu waliokufa, kwa sababu giza ni alama ya mauti. Sasa wewe andika, nuru ni alama ya uzima. Nuru ni alama ya uzima. Nirudishie, andika pia hilo andiko. Rudia tena hilo hilo andiko la Yohana sura ya kwanza mstari wa 4. Andika Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 tu. Hii inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Manake uzima ni nuru. Nuru ni uzima. Mahali popote nuru ikiondoka, kunakuwa na mashaka, kunakuwa na ukiwa, kunakuwa na utupu. Ndio maana dunia ilipokuwa giza, hakuna kitu kilichokuwa kinaishi. Mpaka pale nuru kwanza ilipokuja, Ndipo Mungu akaanza kutaja baadhi ya vitu vianze kuishi. Unapoona biashara yako inakwama, manake nuru imeondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali tunaenda sambamba. Haya. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 5. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Andika, kabla ya kuandika hilo andiko, andika nuru. Andika, mtu akifanyika nuru anakuwa wa juu. Mtu akifanyika nuru anakuwa wa juu. Mtu akifanyika nuru anakuwa wa juu. Anakuwa wa juu. Mtu akifanyika nuru anakuwa wa juu. Mtu akifanyika nuru anakuwa wa juu. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 14 na 15. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na 15. Neno la Bwana linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Alafu anasema, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Sikiliza ili andiko vizuri. Kuna watu mnapambana sana, mnataka muwe wa juu. Kuna watu mnapambana sana, mnataka mpande viwango. Lakini kiukweli nakupa siri. Ukitaka kupanda level ya maisha, ukitaka kuwa na kiwango kikubwa, ukitaka uwe wa juu, ni lazima ukubali kuwa taa. Kuna watu mnawaonea wivu na kuwachukia kwa sababu ya kibali na namna ambavyo amekuwa wa juu. Unamchukia kwa sababu amekuwa star, amekuwa wa juu. Mmoja kati ya kitu ambacho nakupa principle ya wewe kuwa mtu mkubwa au kuwa mtu wa juu au kuwa mtu wa heshima fulani, ni lazima ufanyike kuwa taa. Na ndio maana kuna wizi wa nyota unaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Utanielewa? Ile nyota ndio inayokufanya wewe kuwa taa. Na kila mtu alikuja na nyota yake. Lakini unaweza ukawa ulikuwa na nyota ya kawaida, na kupitia maombi Roho Mtakatifu akaja akainua nyota yako na ukajikuta unakuwa wa juu. Hii ni siri ninakupa. Wale wanaokuambia sisi Wakristo hatutaki kuombea watu mambo ya nyota, wanakudanganya. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, baada ya kuzaliwa Bethlehem ya Uyahudi, maandiko yanasema kwamba walikuwepo mamajusi kutoka mashariki ya mbali ambao walikwenda kwa ajili ya kuvizia nyota yake. Wanasema waliiona nyota yake kutoka mashariki ya mbali. Ile nyota kwa nini iliwavuta kutoka mbali? Kwa sababu ilikuwa ni nyota ya kifalme. Kwa hiyo wao hawakujua, kwa sababu wale jamaa walikuwa ni wa Iran kutoka mashariki ya mbali. Walienda wakiwa wanaifukuzia ile nyota, na lengo lao kubwa ilikuwa ni kwenda kuigema. Walikuwa wanataka kwenda kuivuna ile nyota waiuze. Kama ambavyo leo unaweza ukapita kwenye mistimu mahali watu wamebandika tangazo, wanasema tunauza nyota, tunasafisha nyota. Haya mambo sije ukasema ni ya uongo, ni kweli. Ni kweli, mimi ndo ninayekwambia. Hata Biblia imeeleza waliona nyota ya Yesu mashariki. Sikiliza, kama watu huwa hawana nyota, hawa mamajusi wa mashariki walijuaje kama ile nyota ni ya mwanadamu? Manake singekuwa ni kitu kipya. Manake ni kawaida watu huwa wana nyota, na wale mamajusi, kwa sababu watu huwa wana nyota, wao walijua kabisa hii nyota ni ya mtu, lakini hii nyota ni ya kifalme, ni nyota ya thamani kuliko nyota zote. Wakaanza kufuatilia. Ingekuwa watu hawana nyota, wale mamajusi wasingehangaika kuifuatilia ile nyota, kwa sababu mamajusi hawakuwa Wayahudi wala Waebrania. Mamajusi wa mashariki walikuwa ni wanajimu, walikuwa ni masaikic, walikuwa ni watu ambao leo tunawaita ni kama wachawi wasoma nyota. Mpaka wanaifuatilia ile nyota, manake walikuwa wanaelewa wanachokifata. Manake ilikuwa ni kawaida watu kuwa na nyota, ndio maana wao hawakushangaa shangaa kwamba kile tunachokiona ni nini. Walikuwa wanajua watu wote huwa wana nyota, isipokuwa ile nyota iliwashangaza, kwa sababu ile nyota ilikuwa ni nyota ya kiutawala, ilikuwa ni nyota ya kifalme. Sasa wao walikuwa hawajui kama yule ni Mungu. Wao walienda lengo, kwa sababu walikuwa ni washirikina, wakaivune. Walivyofika wakaonywa na wakajua huyu sio wa kawaida. Wakajikuta wanatoa uvumba, manemane, dhahabu, wakasujudu, lakini lengo lao lilikuwa sio hilo. Ile nyota ya Yesu ilikuwa iko juu sana, inang'aa sana. Ndio maana watu kutoka Irani waliiona kutokea mashariki. Na ile nyota ambayo ndio nuru ikawavuta mpaka wakafika mahali sahihi. Kila mwanadamu ana nyota. Sasa wewe unapokuwa nyota ama unapokuwa nuru, ile nyota ndio nuru. Unapokuwa nuru, Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kukuongezea ile nuru yako izidi kung'aa sana. Inapong'aa sana nuru yako, nyota yako inapong'aa sana, automatically unaanza kuwa wa juu. Sasa kuna mtu ataniuliza, mtumishi, umesema ya kwamba ili mtu aweze kufanikiwa ni lazima awe na nuru au afanyike kuwa nuru. Mbona kuna watu wa dunia ni mastaa, wamefanikiwa, wamekuwa watu wakubwa? Siri ni hii, nao wamejibebesha nuru, ila wametumia nuru za wizi. Kwa sababu kinachokufanya wewe uwe mtu mkubwa, uwe maarufu, uwe na jina, uwe na heshima ni ile nuru. Wao wanaiba nuru, wanaenda kwa waganga, kwa watu ambao hawajui kuomba na kuzitunza nuru zao, wanazipola kama ambavyo nafsi zinavyoibiwa. Kwa wanapojiwekea ile nuru, nuru ya utajiri, anaambiwa tunakupa nyota ya utajiri, tunakupa nini. Kweli anainuka, nyota ya umaarufu, kweli anainuka. Lakini kuna watu wanakuwa wameibiwa hizi nyota. Sasa mimi niko hapa kukwambia wewe ni nuru, wewe ni nyota, wewe ni star. Unayo nuru yako ya asili ambayo Roho Mtakatifu anakuja kuiongezea, ambayo Yesu amezungumza na sisi kwenye hilo andiko, nirudishie. Anasema ninyi ni nyota, ni taa ya ulimwengu. Anazungumza katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari wa 14, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Anasema wala watu hawawashi taa. Sikiliza, anasema watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Sikiliza, hakuna mtu anayewasha taa na kuiweka chini, bali kila anayewasha taa huwa anaiweka juu. Manake kazi ya taa, sikiliza mtu wa Mungu, kazi ya taa, narudia, kazi ya taa, kazi ya taa ni kukaa juu. Angalia hata hapa kanisani hakuna taa iliyoko chini, labda iwe ya urembo. Na mimi nilishakataa kuwa taa ya urembo. Kama wewe ni taa na uko chini, wewe ni taa ya urembo. Kataa kuwa taa ya urembo, uwe taa ya kumulikia watu kwa jina la Yesu. Taa ya urembo inaweza ikawekwa hata chini, lakini taa ya kumulikia watu ni lazima iwe juu. Na Yesu anasema hakuna awashaye taa na kuiweka chini ya pishi, bali kila awashaye taa huiweka juu. Manake wewe unapofanyika kuwa taa, manake Yesu anakuambia wewe unakuwa juu.
Unataka kuwa juu, fanyika kuwa taa kwa jina la Yesu. Kuna watu hata ufanyeje huwezi kuwashusha. Karamashakataya. Fanya ufanyavyo, laani ulaanivyo, lalamika. Yani kadri unavyozidi kulalamika ni kama unawapepea wazidi kwenda juu. There is those kind of people. Kwa nini? Wanaijua siri. Mimi hutaniweka chini. Na mimi hakuna muda ambao mimi nitasema ninarudi nyuma, never. Kwa sababu principle naijua. Principle ya kufanyika kuwa wa juu ni lazima uwe. Huwezi kuwa wa juu kama hujang'arisha nyota yako, kama hujawa taa. Hata wachawi wanajua. Kawauliza hao wasanii wa Bongo Flava, wanaenda kwa waganga kung'arisha nyota. Wanaenda kwa waganga, wanaiba nyota za watu, wananunua nyota, wanauziwa nyota kwa waganga. Manake kitu pekee, whether upande wa giza ama wa nuru, kinachomfanya mtu awe juu ni nyota. Ndio maana mtu maarufu anaitwa star, manake anang'aa. Karamashakataya. Star manake nyota. Ukimwona mtu anaanza kuinuka, elewa nyota yake iko vizuri. Hauwezi ukainuka kama huna nuru. Nuru pekee. Nuru pekee, iwe upande wa giza. Hata upande wa giza wanatumia hiyo nuru, ndio wanaita nyota. Wao wanaiba, wao wanatumia wizi. Sisi hatutumii wizi. Sisi tunang'arisha tulionayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu mara elfu mara elfu, kwa ishara ya mshumaa huu nilioshika. Baba, maisha yangu yawe nuru kwa mara elfu mara elfu, niwe nuru, niwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kuna mtu mmoja ananielewa. Achana na kulialia eti mimi watu hawanipendi, yani kila nikijitahidi na watendea mema na wafanya nini. Huna nuru my friend, huna. Yani mimi nachukiwa, hakuna mtu ananifurahia, yani kila ninakoenda watu ndio, huna nuru. Fanyika nuru uone, watu watacheka hata kama hawataki. Sikiliza, ngoja nikupe siri ya kufanyika kuwa nuru, sawa? Nikupe siri ya kufanyika kuwa nuru. Nikupe siri ya kufanyika kuwa nuru. Siri ya kufanyika kuwa nuru, una shine peke yako. Alafu iko hivi, watu wanakuwa wanakufuata hata kama hawakutaki, lakini wanalazimika kukufuata kwa sababu wewe ni nuru. Unapokuwa nuru, watalazimishwa kuja hata kama wanakuchukia, watakuja na watacheka. Sikiliza, hujawahi kwenda kwenye, kuna mtu fulani humpendi, lakini yeye ndio mwenye duka au yeye ndio ana kitu unachokihitaji, yeye tu na hakuna mwingine. Usipoenda wewe kununua dukani kwake, utamtuma hata mtoto, nenda kanunue kwa nani, kwa Mangi, kachukue kitu fulani. Hauna mahali pengine pa kununua, utaenda. Na mimi ninakwambia, ukishafanyika kuwa nuru, unakuwa jina lako linaitwa mtaa, jina lako linakuwa wata. Hata wanaokuchukia they will come. Watakuja kwa wamekununia, lakini wanakuja, hawana namna. Watajitahidi kukukazia, watakuja. Kwa nini? Wewe ni nuru, na sheria ya nuru inawavuta watu. Nuru wake inavuta hata wale wasiokupenda, they will come. Fanyika kuwa nuru haya maisha mwanangu, huru. Wewe shida yako unashangaa sana, alafu mimi nakufundisha mbinu zote za kuwa nuru. Haya maisha tulionayo siku hizi watu hawampendi mtu. Hamna mtu anaweza akasema anakupenda wewe, anakupenda wewe kwa sababu umezaliwa naye, ache kumpenda mama yake mzazi. Wewe sikiliza, maisha haya unatakiwa ufanyike nuru, walazimike kukutafuta, whether wanataka ama hawataki, walazimike. Na mimi nakutangazia, fanyika nuru kwa jina la Yesu. Fanyika nuru kwa damu ya mwana kondoo. Karabakota ya basekete. Niwekee Isaya 60 mstari wa 11. Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nataka nikupe siri ya nuru, nuru inavyovuta watu, nuru inavyovuta. Kawaida nuru huwa ina attract. Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60 mstari wa kwanza. Jamani, hili somo la nuru mimi liko kichwani, sijaandaa somo, mama mchungaji anajua. Linatoka kichwani. Isaya 60 mstari wa kwanza anasema ondoka uangaze. Unaona? Manake kwa lugha nyingine hajasema ondoka kwamba uende. Hii maana yake ondoka hii anamaanisha inuka. Kwenye Kiingereza anasema arise. Ama arise manake ni kunyanyuka, kuinuka. Kwa sababu ukishakuwa nuru Wewe hutakiwi kuwa chini, wewe ni wa juu. Karabakotere masekete, wewe ni wa juu. Kuna wengine hata hawaamini kama ni wa juu, kwa wanapiga makofi kwa mashaka kabisa, wanasema hivi mimi kweli mchungaji au anakosea au anaongea na jirani? Kwa ukimwambia wewe ni wa juu anapiga makofi kwa mashaka. Shauri yako, mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Angalia kwenye Kiingereza anasema arise and shine, anasema arise, shine, for your light has come and the glory of God of the Lord rises upon you. Anasema inuka. Kwa lugha nyingine, badala ya ondoka tunasema inuka uangaze. Unapo Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Unapokuwa nuru, unapokuwa nuru, unapokuwa nuru, unapokuwa nuru, hata kama utakaa chini, kuna watu watakuja watalazimisha kukubeba na kukunyanyua uende juu ili wasaidie kuwamulikia. Na haujadaka. Nasema unavyokuwa na ile nuru, kuna watu watalazimisha kukupeleka juu ili waangazie nuru. Manake unapokuwa nuru, hata mapepo hawatakubali uwe chini kwa jina la Yesu. Hata wanaokuchukia hawatakubali uwe chini kwa jina la Yesu. Na watakaojaribu kukushusha hawataweza, kwa sababu ni sheria ya ulimwengu wa roho kwamba mwenye nuru mapepo huwa yanasubmit, yanapisha na yanama, yanajua mwanaume au mwanamke anapita. Unapokuwa na nuru mwanangu, ukiwa unapita hautapita kwa mashaka. Watasujudu wanataka hawataki, watanyenyekea wanataka hawataki, wanakufurahia wanakuchukia. Nasemaje? Itafika wakati wataulizana, Majani mwenyewe kumbe ndio huyu. Tulikuwa tunasikia jina tu, kumbe mdogo mdogo, alafu anaonekana mbona kama blazamene blazamene, lakini wakiangalia wanajua ndio moto uko mahali pale, wanajua ndio nuru iko mahali pale. Haleluya, haleluya. Narudia, ukifanyika nuru, sheria ya nuru ni kuinuka. Ujadaka. Anasema inuka uangaze. Ukifanyika nuru, kuna watu watakuja kutoka mahali watasema, wewe hutakiwi kukaa chini, watakubeba. Utasema mtumishi mekaji. Kuna mahali Yesu alienda, alivyoenda wakamvizia, wakataka kumbeba wampake mafuta awe mfalme. Yesu akawatoroka. Kwa nini? Wameona huyu ni nuru, wanataka kulazimisha awe mfalme. Akina Paulo wakiwa na Sila walikuwa mahali wakatenda maajabu, watu wa eneo lile wakashangaa, wakataka wawakamate kwa nguvu ili waabudu, wawainue juu. Wajamaa wakasema nyinyi acheni, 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 acheni. Niko hapa kukuambia katika jina la Yesu Kristo, hata wanaokuchukia watakuinua. Ukifanyika kuwa nuru, huta struggle. Utajikuta milango inafunguka. Kuna milango ambayo ulikuwa ukienda unabisha hodi, hautabisha hodi tena mwanangu. Ukifika milango itakufungukia, utapita mwanangu. Mahali ambapo ulikuwa ukienda unaambiwa subiri kwanza, bosi ana kikao. Ukifika secretary hata kuzuia tena. Akifika atakwambia hai mtumishi. Utapita, utamuuliza bosi yupo, atakwambia yupo, alikuwa anakungoja. Utafika ya. Fanyika nuru mwanangu kwa jina la Yesu. Hii siri nimekuibia, tuna miezi mitatu ya kufanyika nuru. Kuna watu hawaji. Kuna watu hawaji. Kuna hawa watoto wangu wana ushuhuda hawa. Wana shuhuda. Tena kama yule ana ushuhuda anasema baba sasa nifanyeje? Naona kama milango inafunguka mpaka nachanganyikiwa. Hebu simama wa kuona. Anatufuatilia kwa njia online. Kwa njia online. Huyu anakaa makumbusho kwa njia online. Na sio huyu, kuna wengine, kuna mwingine yupi anakaa Bahari Beach, amepiga simu jana. Anasema baba mbona sielewi? Ni wengi. Anasema toka nimeanza kuomba haya maombi ya kuwa nuru, naona simu nyingi, naona deal nyingi, ofisi yake imefunguka, biashara zinaenda. Nikamwambia hii. Sasa nuru ndio ya kwanza kuumbwa. Alafu watu hawajui nuru ni nini. Nakupa uhalisia wa nuru kwa jina la Yesu.
Nakupa uhalisia wa nuru kwa jina la Yesu. Waliokuwa hawakuoni wakuone sasa. Waliokuwa wanahisi wewe ni wa chini wajue wewe ni wa juu kwa jina la Yesu. Nirudishie Isaya 60 mstari wa kwanza. Anasema inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mstari wa pili anasema maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu. Lakini anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Endelea. Mstari wa tatu anasema na mataifa wataijilia nuru yako na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Let me give you the secret. Unapowasha nuru, mpaka wadudu hawataki giza. Hakuna mdudu anapenda giza. Labda mbu tu. Labda mbu. Lakini wadudu wengine wote washa taa uone. Nadanganya? Viumbe vyote vinapenda nuru kwa sababu nuru ni asili. Nuru ni uhai. Nuru ni uhai. Karabakozekete. Siku moja tunamwombea dada mmoja wa Kiislamu hapa, wa Kipemba, shombe shombe mmoja, akafunguliwa macho akaangalia, akawa anashindwa kuangalia madhabahuni. Kamuuliza unaona nini? Kawa analia, anasema naona mwanga mkali, macho yangu hawezi kutazama. Mimi kichwa kilikuwa kikubwa, yani kama dalamu. Kasema, nikarudia tena, umemuona? Umeona nini? Kasema nimeona nuru. Nikatamani watu wote wasikie. Msema ulikuwa unasema umeona nini? Najifanya sija. Nimeona nuru mtumishi. Nikamwambia na bado. Na bado. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaangalia hivi katoka rohoni afa anaona giza. Wewe vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nuru kila kitu kwenye maisha. Anasema watu watatoka. Anasema kwenye kitabu cha Isaya, niweke Isaya 63 tena. Niweke Isaya 63. Isaya 63 karabakota ya baseke. Anasema na mataifa wataijilia nuru yako. Unajua kwa nini watu hawaji kwenye biashara yako? Kwa sababu hakuna nuru. Unajua kwa nini watu hawaji kwenye, hamna mtu anakuja kwenye biashara. Nuru hakuna. Geuza eneo hilo liwe nuru kama watu hawatakuja. Anasema na wafalme kujia mwanga kuzuka kwako. Watu wanavutwa na nuru. Mchawi aruke sarakasi awezavyo. Ukiwa na maombi ya nuru, wewe hautakuwa ukiwa wala utupu. Watu wataifuata nuru yako kwa jina la Yesu. Mstari wa 11 anasemaje? Mstari wa 11 anamaliza kusema kwa sababu ya hiyo nuru. Mstari wa 11 anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Yaani nuru inaleta hela kama ulikuwa hujui. Nuru inaleta hela. Unataka kuwa tajiri? We ita nuru tu. Tumeona mstari wa kwanza kule. Alafu huko anasema na malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Lakini mstari wa 10 anasema watajenga kuta zako. Raba kata mstari wa 10, mstari wa 10, mstari wa 10. Anasema na wageni watajenga kuta zako na wafalme wao watakuhudumu, maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Alafu mstari wa 11 anamaliza, anasema na malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Hajasema Mungu watu, hajasema Mungu watu. Watu wanavutwa na nuru. Unapokuwa na nuru watu watakuletea hela. Unapokuwa na nuru watu watakuja kununua biashara yako. Moja kati ya kitu kinacholeta utajiri ni nuru. Wewe unataka kuwa tajiri ama utaki? Omba maombi ya nuru kwa taarifa yako. Nuru inaleta doo. Fanyika nuru. Omba nuru. Karibakota ya basheke. Lakini watu hawajui nuru ni nani. Sasa uhalisia nuru ni nani? Nuru ni nani? Nuru ni nani? Nataka nikupe siri. Wewe usiyetaka nuru, ujue nuru ni nani. Haleluya. Oh. Karamashakataya. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yohana sura ya 12 mstari wa 46. Nuru halisi kabisa ni nani? Nuru halisi ni nani? Yohana sura ile ya 12 mstari wa 46. Yohana, Injili ya Yohana 12:46 anasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Yesu ananipa raha huyu baba jamani. Anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Manake nuru ni Yesu. Yesu ni nuru. Mungu ni nuru. Nuru anapokaa ndani yako, maisha yako yanakuwa nuru. Roho Mtakatifu ni nuru. Ndio maana alivyowatokea watu wakati wa Matendo ya Mitume, alikuja kama ishara ya nuru. Manake wewe unayeomba maombi ya nuru na kujipatanisha na nuru, manake ni Roho Mtakatifu anaweka makazi ndani yako. Yesu anakaa ndani yako na maisha yako yanaanza kubadilika. Hautaishi maisha ya mashaka, hautaishi maisha ya kuhangaika, kwa sababu wewe ni nuru ya ulimwengu. Kwa sababu yeye Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu yuko ndani yako. Ndio maana mimi katika maombi ya mshumaa uniambie kitu. Katika ishara na alama naomba sana maombi ya mshumaa. Ulishakwenda mahali watu wamekuzoea kabisa, wanakuonaga kila siku. Alafu unashangaa tu wanakuambia, mbona zidi kupendeza? Wakati jana akakuona. Mwanangu umejilipua, umejikaanga umo, umepiga kitu cha mshumaa wa masiara. Omba katika jina Yesu, kama mshumaa unavyowaka ndivyo maisha yangu yawe nuru, ndivyo niangaze, ndivyo kila mahali nitaka. Unaenda mahali watu wako 100, 200 afu hata huonekani. Wewe vipi? Lazima ufike mahali ushine. Watu wakiangalia hivyo wanaona unang'aa, kibali. Kila mtu akikuangalia anakuangalia wewe. Sio dhambi, sio vibaya. Unyonge nao Mungu hataki. Mungu anataka uwe wa juu. Unasema mimi wa hivi hivi. Yaani Mungu amesema wewe uwe wa juu. Mimi wa hivi hivi tu. Mimi ni wa juu tu. Mimi ni wa juu tu. Juu sana. Haleluya.